Madhumuni makubwa ya Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Arusha AICC kilichoanzishwa shughuli zake Julai 1978 ni kuendesha biashara ya mikutano ya upangishaji wa nyumba. Je, ni mafanikio gani ambayo serikali imeyapata kutokana na kuanzishwa kwa taasisi hiyo? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Ashatu Kijaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu kuanzishwa kwa Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha Arusha AICC mwaka 1978, serikali imeweza kupata mafanikio mbalimbali. Baadhi ya mafanikio hayo ni kama ifuatavyo. Moja, kituo huchangia katika pato la taifa kwa kulipa kodi stahiki kwa serikali kuu na serikali za mitaa kwa wakati. Kwa mfano, kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2014-15 hadi 2016-17, kituo kimelipa kodi ya jumla ya shilingi bilioni 6.05. Mbili, kituo huchangia katika bajeti ya serikali. Kwa mfano, kwa mwaka 2014-15 hadi 2015-16 kituo kimechangia jumla ya shilingi milioni 586. Aidha, kwa mwaka 2016-17 kituo kimetoa gawio kwa serikali la shilingi milioni 400. Tatu, kituo kimewezesha taasisi za kimataifa nchini kwa kuwakodishia ofisi na makazi yanayokidhi mahitaji yao. Kwa mfano, AICC ilikuwa ni makao makuu ya mahakama ya kimataifa inayoshughulikia mauaji ya kimbari ya Rwanda. Pia ni makao makuu ya bodi ya ushauri ya Umoja wa Afrika kuhusu masuala ya rushwa. Vile vile baadhi ya ofisi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zipo katika eneo la AICC. Nne, kituo kimeweza kuleta mikutano ya kimataifa ambayo imechangia kuvutia wageni kutumia fursa ya kutembelea vivutio vya utalii nchini na kutembelewa na viongozi wakubwa na maarufu duniani na kufanya vyombo vya habari vya kimataifa kuimulika Tanzania na hivyo kuifanya nchi yetu kutambulika zaidi ulimwenguni. Tano, kituo kimeweza kutoa ajira kwa Watanzania wapatao 132 hadi kufikia mwezi Mei 2018. Sita, kituo kimeweza kujenga majengo matatu ya ghorofa ya makazi kwa familia 48 jijini Arusha, hivyo kuwawezesha wakazi wa Arusha kuishi katika makazi bora. Saba, kituo kinahudumia zaidi ya wageni 30,000 kwa mwaka, hivyo kuchangia katika kukua kwa sekta za hoteli, usafirishaji, utalii na wajasiriamali wadogo na wakubwa katika jiji la Arusha. Na nane, kupitia hospitali ya kituo, huduma ya afya kwa jamii imeweza kutolewa kwa wafanyakazi wa jumuiya za kimataifa, wageni wanaokuja kwa ajili ya mikutano mbalimbali na watalii wanaofika Arusha kutembelea vituo vya utalii.
Mheshimiwa Othman Omar Haji, swali la nyongeza.
Zanzibar ni mshirika wa AICC na ina haki ya kupata gawio. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kauli za mawaziri zinazohusu gawio la AICC zinakinzana. Mfano, wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anasema kwamba AICC inapeleka gawio serikali kuu, lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati akijibu suala nambari 110 mkutano wa sita, kikao cha sita mkutano wa 10, alisema kwamba AICC bado haijawahi kupata gawio na kwamba Joint Finance Commission wakishirikiana msajili wa hazina wameunda kikosi kazi ili kuiwezesha AICC kutengeza faida na kuleta gawio serikali kuu. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, kauli ya Waziri wa Fedha inakinzana na kauli ya waziri wenye dhamana. Kwa maana hiyo, gawio linatoka AICC haliendi serikali kuu. Je, Mheshimiwa Waziri haoni kwamba Zanzibar sasa hivi inakosa gawio kutoka AICC toka ilipoanzishwa? Swala namba pili. Suala namba mbili. Mheshimiwa Waziri, AICC imekuwa ikifanya uwekezaji mkubwa sana kule Arusha kama ulivyozungumza, lakini imeshindwa kuwekeza katika mazingira ya Zanzibar pamoja na kuwa mazingira yake yanaruhusu. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza kutueleza kwa sababu gani AICC imeshindwa kufanya uwekezaji katika visiwa vya Zanzibar?
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la kwanza kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha alidanganya, naomba niseme sio sahihi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha hakudanganya. Alisema msajili wa hazina wameunda mkakati kwa kushirikiana na kituo husika ili kuona kituo kinatoa gawio. Na kama umesikiliza vizuri katika jibu langu la msingi, nimesema kituo kimeanza kutoa gawio mwaka 2016-17 na katika gawio hili serikali ya Zanzibar inapata mgao wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili kwamba kituo hakiwekezi Zanzibar, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kituo kinatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2017-18 hadi 2021-22 na ambao katika mambo yanayotakiwa kutekelezwa ndani ya mpango mkakati huo ni kujenga vituo vingine kwa uwekezaji na katika maeneo ambayo vituo vitajengwa mojawapo ni Zanzibar, na kituo kwa sasa kinaanza kujenga Dodoma na baada ya Dodoma kinakwenda kujenga Zanzibar. Kwa hiyo uwekezaji huu unakwenda katika pande zote mbili za Muungano.